Yes bana, tuko na Kathedi hapa, tuna vitu tunataka tujadiliane kidogo. Moja ni kuhusiana na Diamond Forever. Jana ameweza kuposti kupitia Instagram yake kwamba mwaka huu anairudisha Diamond Forever.
Yes. Yes.
Kwa wengi ambao hawajui, Diamond Forever ni show ya Diamond ambayo alishawahi kuifanya miaka 13 iliyopita, mwaka 2012.
Toka mwaka 2012.
Yeah. So ameamua kurudisha kwa awamu hii. So nahisi itakuwa ni habari nzuri sana kwa mashabiki wa Diamond.
Yes, hii ni habari nzuri kiukweli, Mando, kwa sababu inaonyesha kwa namna gani Diamond Platinumz anajenga uhusiano mzuri wa mashabiki zake. Hii ni shukrani naweza kusema, kwa sababu kwa miaka, I mean, kuanzia 2012 mpaka 2025 watu wameweza kustick naye na kumsupport kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hii ipo kwenye engo nyingi sana, tukizungumzia kwenye upande kama hivyo, upande wa kushukuru mashabiki, upande wa biashara, lakini pia kukuza Bongo Flava kwenye kimataifa zaidi.
Yeah, kabisa.
Amelenga sehemu nyingi sana.
Yeah, kabisa.
Ehe.
Wakati naiona hii show anatangaza Diamond Forever is back, mimi kiukweli nikajaribu ku rewind kichwa changu nyuma namna alivyokuwa naifanya. Unajua kipindi kile kwa na Wema Sepetu, eh? Kulikuwa na story kibao zinatokea, mara Wema anaenda kumtunza Diamond anakataa hela, mara nini.
Oh,
Unakumbuka hizo story, eh?
Yes, ni moja kati ya story ambayo ilizungumziwa sana kipindi kile.
Yeah, so najaribu kuwaza, of course Diamond anapenda vitu vile sana. Sasa wa mwisho utafanya na Zuchu?
Kwa sababu Zuchu tayari ashakuwa ni mke wake, kwa hiyo tutegemee kuona vitu vipya zaidi, sio kama ile ambavyo tuliweza kuona Wema alikuwa akimtunza pesa lakini akazikataa.
Yeah, mwamba kama anakataa vile mara kwanza before ya kumtunza.
Yes. Ehe.
Ikikaribia show, wakati nakaribia show ya Diamond Forever wakaachana kwanza. Yaani kutengeneza story, unajua Wema na Diamond wameachana na nini, watu watengeneza attention, then akatangaza show.
Yes.
Kingine pia unajua 2012 Diamond alileta revolution fulani hivi kwenye game ya kupandisha thamani sio tu muziki lakini pia wasanii.
Kabisa. Kabisa.
Unajua wasanii walikuwa viingilio kwenye shows ilikuwa ni 10,000, 5,000, VIP 20,000, lakini show ya Diamond ilitrendi. Moja ya sehemu ambayo ilitrendi ni viingilio.
Kabisa.
Regular ilikuwa 50,000, 50K na 100,000, lakini ma VIP kule mpaka mamilioni, watu wanunua mameza na nini na nini.
50,000, yeah.
Hiyo ilikuwa ni miaka 13 iliyopita. Leo ni 2025.
Yes.
Diamond amekuwa mkubwa sana.
Kabisa.
Diamond ametoa ngoma kubwa mno ndani ya miaka 15.
Kabisa. Yes, na
Nawaza tu viingilio itakuwaje kwa wewe unavyo.
Kutoka kwenye 150,000 mpaka kwa karne hii hapa 2025, kwa sababu tukiangalia pia game imechangamka zaidi. Tunachezea kwenye milio hivi kama ile, yes, kwenye VVIP pale lazima iweze kuchezea kwenye milio pale, lakini kwa upande wa watu wa kawaida regular 100,000 pia it's okay, yeah.
Inawezekana ikafika kule. Yeah, kabisa bwana. Yeah. Yeah, unahisi msanii hivi vitu nimeona sana kwenye comedy. Wachekeshaji sometimes wanaandaa vitu vinaitwa special. Yaani kwamba mchekeshaji licha ya kutoka kwenye kundi fulani la kuchekesha, anaandaa kitu chake inaitwa special kwamba anaenda kuchekesha peke yake, one man army.
Yes.
Sasa kwenye muziki sio sana, otherwise msanii andae show labda mwisho wa mwaka anaita wenzake. Sasa hii ya Diamond Forever mambo waga anasimama yani masaa mawili masaa matatu anapiga show, si ndio?
Kabisa. Yes.
Kwenye game ya Bongo Flava unahisi kitu gani ambacho hii issue inaongeza thamani, labda nini nini, yani kitu gani kina add baada ya hizi show za hivi?
Yes. Baada ya hii show kiukweli itatambulisha wasanii wengine pia kimataifa. Tunaamini kwamba Diamond Platinumz ni CEO sasa hivi, anamiliki record label WCB, ana wasanii pale, kuna D-Voice, kuna Zuchu. Watahitaji pia kuweza kuwepo kwenye jukwaa la Diamonds Are Forever na kuwatambulisha kwa kimataifa zaidi. Lakini pia kuna wasanii ambao wanashirikiana nao kwa hapa Bongo, na tunafahamu kwamba Diamond sio mchoyo siku zote. Yes, na tunafahamu hivyo. Itasaidia kuweza kuinua wasanii wengine pia, kuweza kuwatambulisha kimataifa, kuweza kutambulika pia kwamba Tanzania hakuna Diamond tu peke yake, wala hakuna Harmonize tu peke yake, wala hakuna sijui nani. Kuna wengine pia kina Mario, kuna Young Lunya kwenye upande wa hip hop na wengine kibao. So mimi naona ni opportunity nzuri sana Diamonds Are Forever kwa mwaka huu hapa. Itainua na kuwasogeza mbali zaidi hata wasanii ambao bado hawajaanza
Lakini hizi waga anasimama kama one man army.
kwamba yeye ataipiga peke yake tu.
Mambo anaweza akasimama masaa mawili, yule anapiga.
Yes, kweli ni ya kwake kama ambavyo tunaijua Diamonds Are Forever, na anatoa shukrani kwa mashabiki zake, lakini anatoa opportunity pia kwa watu wengine kama ambavyo nimekuambia hapo. Ana record label, kumbuka.
Yeah.
Anaonyesha kwamba miaka 10, I mean miaka hiyo, yes, toka anze 2000 na
15 nimepiga hatua gani sasa hivi na lebo, kipindi hicho sikuwa na lebo.
alikuwa hana chochote, sasa hivi ana record label.
Sasa hivi na wasanii.
So
Kiukweli mimi kitu ambacho natamani, yani kama Diamond Forever, unajua anafanya sasa anamiliki lebo, amekuza vijana, ametengeneza wasanii.
Yes.
I wish yani kwenye Diamond Forever mwaka huu Sijui kibiashara nakaaje, mara papo Harmonize kwenye show.
Oya. Itakuwa ni kitu kizuri.
Ya, kwa sababu huo mwaka 2012 mpaka sasa hivi katikati vimetokea vitu vingi sana.
Kabisa.
Diamond kafungua lebo, Diamond kakuza wasanii, Harmonize leo ni A-list East Africa kupitia kwenye mikono yake.
Yes.
Ray Vanny huyu hapo, Mbosso huyu hapo, unaelewa, ingawa Mbosso wa kwanza naye the same kwa Rich Mavoko, lakini hii issue kama kiukweli ingetaka itikise kamati vichwa vya habari wazungumze kibiashara tu, kwani haiwezekani?
Kabisa. Waibuke pale. Inawezekana, si mchongo tunazungumza tu ili mambo yaweze kwenda. Kwa mfano akiweza kutokea Harmonize pale, lazima itakuwa ni kitu kikubwa sana, itazungumzika sana. Wataika ile kwamba tumezoea watu wakizungumza kwamba kati yao kwamba wana utofauti, hawako sawa.
Wana utofauti fulani kwamba Harmonize bado anavimba au nini?
Lakini kwa mfano Harmonize akiweza kutokea kwenye show hii hapo, wakizungumzia kwenye upande wa kibiashara, itaweza kuwalipa wote wawili.
Yeah. Ya kiukweli. Yes, sio tu Harmonize, nazungumzia wote.
Yes.
Kwa mfano Ray Vanny pia aje pale, Mbosso atokee, kwa sababu ni issue ambayo kiukweli ajaribu kuonyesha pia kwenye jamii kwamba toka nimefanya Diamond ya Forever 2012 katikati hapa nimefanya vitu vingi ambavyo sikufanya.
Yeah. Kabisa.
Kwa mfano nilishafanya kazi na wasanii wangu hawa hapa. Yaani kama Diamond mpya anakuja kujitambulisha kwa mara nyingine tena kwenye kiwanda kwamba nishatengeza wasanii, nimekuza vijana wakubwa sasa hivi wanakuja leo kunisupport and stuff.
Yes. Mimi nafikiri hata pia atupatie documentary.
Documentary kwa sababu gani?
Yes. Kwa siku hiyo hapa, kwa sababu sawa atakuwa na performance, anaona anapiga kuanzia ile kamwambie mpaka Sasampa alipofikia hapa. Ile atupe documentary kuanzia alipopitia, alikuwa hivi, akatoa hivi, ili mtu ambaye pia alikuwa haelewi Diamond ametokea wapi apate pia picha ilikuwaje. Wewe kwa upande wako unaonaje?
Mimi kwa upande wangu mimi documentary bwana, yani mimi kitu nini wacha watu naamini mimi kwenye kitu kinaitwa documentary. Documentary mimi ninachoamini ni kitu ambacho natakiwa kukifanya unapoelekea mwisho wa career yako, kitu ulichokuwa unakifanya. Kwa mfano, no, ngoja nimalize kidogo, utatoa maoni yako.
No. Sawa.
Mimi niliangalia documentary moja ya mwanamke wa Cristiano Ronaldo anaitwa Georgina.
Yes.
Ameweka documentary inaelezea alivyotoka kukutana na Ronaldo na nini mpaka sasa hivi. Natolea mfano. Then kuna sehemu moja, article moja nikaisoma kwa nini Ronaldo mpaka sasa hivi hana documentary. Wanachosema watu wake, mwamba anasubiri pale anapo kwa sababu utatengeneza documentary.
Anapomaliza masuala ya mpira.
Listen, utatengeneza documentary. Alafu kuna vitu vinatokea tena ambavyo kwa sababu documentary is about your life. Unajua inazungumzia kila kitu cha kwako.
Yes, inazungumzia vitu vingi.
Unafanya documentary then unamaliza documentary unaitambulisha, alafu kuna vitu vingine vinatokea vikubwa tena vya kihistoria. Utatengeneza documentary nyingine. So mimi nikajifunza kitu, kwa nini Cristiano hana? Ndio jamaa anamaliza, anasubiri tu akishamaliza ile career yake ya mpira hii, inapigwa moja documentary hatari ambayo inamzungumzia Ronaldo wakati anaanza huko mpaka Madeira huko mpaka sasa hivi alipo huko Al Nassr.
Mpaka leo
So hiyo documentary inaishi miaka 10,000. Mtoto yoyote atakaye kuja kwenye kiwanda cha mpira kwa mfano juzi ametoa Beckham documentary yake, David Beckham.
anakutana naye. Okay.
David Beckham documentary inazungumzia maisha yake yote mpaka anapostaafu. Mpaka sasa hivi anakuambia baada ya hii ni wakati nacheza mpira, kuna documentary anakuja kuitengeneza kama CEO wa timu. Unaangalia ilivyo. So kwa mtu kama Diamond, mimi siamini kama yani kuna haja ya documentary sasa hivi, kwa sababu anatakiwa aje kutengeneza documentary akishafika stage kwamba yo sasa hivi kwenye muziki mimi ni godfather, unajua eh?
Lakini Mando, sikia, Elmando. Sawa, umesema documentary inafaa ni mtu ambavyo anaendea kwa wewe unachoamini.
Yeah, mimi ndo ninachoamini
Kwa mimi ninachoamini ni sawa, atupe documentary kama nilivyokuambia hapo. Kuna mtu ambaye hafahamu safari ya Diamond kiukweli, anasikia tu mitandaoni. Angetamani kuweza kuona Diamond amefanya show wapi, ana tuzo ngapi kuanzia hiyo safari yake ya muziki toka ameanza hiyo Bongo Flava hiyo ya miaka hiyo mpaka hii ya 2025. Kuna mtu anatamani kuweza kufahamu. Kwa mimi atupatie documentary.
Kwa hiyo kwa mfano akimaliza mara akapata nafasi ya kwenda kuperform Grammy, ataleta documentary.
Ni sawa. Itaendelea kuwa ni moja ya historia, lakini kwa wakati huu hapa, kwa sababu ni season 2 ya Diamonds Are Forever, ni hiyo show yake, lakini pia anatuonesha ukubwa wake, ni vitu gani ameweza kuachieve kwenye bongo, I mean kwenye game hii ya muziki.
Unahisi wasanii wengi kwa nini wafanye show kama hii ya Diamond Forever? Yaani kwamba leo Ally Kiba kwa mfano ana labda Ally Kiba Forever, yani.
Kwa sababu
Yaani kwamba mimi kila mwaka, yani na kitu changu na show yangu ambayo kila mwaka nakuja kuwapa watu, nakuja kufanya show ya Ally Kiba mwishoni mwa mwaka, katikati ya mwaka naimba live tu.
napiga ya kwangu.
Ushanielewa? Kwa nini hii haipo kwetu sana?
Kwa sababu mimi nikwambie kitu moja, wasanii wenzetu kwa mfano ukienda nje Marekani, hata Nigeria hapa tusende mbali.
Yeah.
Karibia kila mwaka lazima wawe na tour.
Wanapiga shows. Kabisa.
Sishalewa tour. Kwa nini sisi wasanii wetu waone hivi vitu? Wewe unahisi nini? Achana na tour tu, yani kwa mfano hivi kitu ambacho unakifanya unawapa mashabiki zako burudani.
I don't know. Ni wanashindwa uongozi mzuri wenyewe kuweza kufikisha burudani, I mean, kuandaa kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki. Sijajua sababu hasa gani yenyewe inaweza kuwafanya wasiweze kufanya shows ambazo tunaweza kuona nje kama kina Davido anafanya, kina Burna Boy nimeona na show yake alikuwa anapiga hapo nje. Yes, kikweli hapo nitakosa majibu sahihi.
Okay, hem tuache hapo. Naomba niulize swali moja. Kwa wewe unavyohisi game ya Bongo Flava imekuwa?
Yeah, imekuwa sana.
Kweli?
Yes, imekuwa. Yeah, kwa sababu gani ninapokuambia imekuwa? Kwenye miaka iliyopita hatujazoea kuona kwamba wasanii wanafika kwenye tuzo za Grammy. This year tumeweza kuona wasanii wamekuwa kuwa kupendekezwa wazingatiwe. Kuna hapo kina Abigail Chams.
Kwenye consideration, right?
Yes, kuna yeye mwenye, I mean, kuna kina Harmonize, kuna kina AY. So imefika hatua kubwa kwamba wanatambulika hadi kule mambele kwamba oya kuna Bongo Flava.
Kwani zamani ulikuwa unatambulika wewe?
Ikufika kihivyo zamani bado tulikuwa bado tunajivuta.
Ehe.
Kwa hiyo imekuwa kwa asilimia kubwa sana.
Kwa mfano muziki kukua tunaangalia kigezo kwa mfano kufika pale.
Muziki kufika kwamba kwenye Grammy nacho pia ni sababu.
Kwa mfano kwa mfano hicho kigezo tu ni sababu, lakini zingine ambazo labda zina mashiko.
Yes, ni sababu kusikilizwa, kwa mfano nyimbo zao zikasikilizwa huko kwa nchi nyingine. Zimefika.
Kwa mfano wasanii ambao wana standard ya ushindani kimataifa Bongo, wewe kwa wewe unavyoona wako wangapi Bongo?
Kuna huyo Diamond Platinumz, kuna Harmonize, kuna Ally Kiba wa kimataifa.
Kwenye ushindani. Yaani unajua nikizungumzia neno kwa mfano ushindani kimataifa. Cheke, unajua nikwambie kitu moja. Listen. Sisi unajua tunavyozungumza kuhusu muziki wetu, tukitaja hiyo mambo kimataifa, sisi unajua tunaangalia majina ya wasanii wetu, lakini trust me kadhi.
Kabisa.
Ukija kwenye upande wa neno ushindani kimataifa, trust me, wasanii wetu wako chini mno.
Ushindani, yes. Hatuna. Lakini Diamond anatuwakilisha vizuri.
Kwa mfano acha Diamond. Ndio maana nimekuuliza kwa nini muziki umekuwa.
Kwa wengine sasa.
Ndio nataka nije swali langu la pili. Muziki umekuwa au msanii mmoja yeye kakua tu kaamua kujipambania? Unapozungumzia muziki kukua, lazima tuwe na average at least wasanii 4 5 wako kwenye standard, wako hawapishani sana. Ukiangalia utofauti wa Diamond na wasanii wengine unawataja.
Amewacha mbali sana.
Yeye unamtaja Harmonize kwenye ushindani kimataifa kwenye nini? Ally Kiba kimataifa kwenye nini? Ushindani kwamba anaweza kakaa stage moja na Asake wakashindana, labda ingeingia kwenye matuzo, kuna ngoma Harmonize hapa, kuna Asake huyu hapa, kuna Rema huyu hapa. Tunachozungumzia unajua huo ndio ushindani sasa. Kwamba yo nao tuko kwenye ushindani wa kimataifa. Acha hizi consideration. Consideration is a Grammy, hata wewe unaweza, yani consideration wewe unaweza ukatoa wimbo wako wa kawaida wa local, umeimba Kihaya, wewe kabla gani mfano, sorry.
Msukuma.
Msukuma, umeimba Kisukuma, una uwezo wa kuandika kwa sababu hizi kuzingatiwa submission za Grammy ni wewe kuandika email unawatumia Grammy, wanakuuliza ngoja wimbo wako nataka ukae category gani?
Yes. Lakini wanatuma na kazi.
Category fulani. Wanaangalia sound walioileta wewe, wanaona hakuna ushindani. Haya, hiyo hapo. Lakini mwisho wa siku wao ndio watakuja wale Grammy member watakuja kupiga kura kuangalia level quality yako. Kwa mwisho wa siku kuingia huku kuandika email hii ni wameandika email imepokelewa.
Kwa hivyo tu.
Hii consideration ni tafsiri yake nini? Email zao zimepokelewa. Ila bado mchujo wa kujua standard quality bado.
Lakini
So maana yake hii haiwezi kuleta kigezo kwamba tumekuwa.
okay.
Kwa sababu consideration wanaandika nini hata mcheza drums zile, hata mpiga trumpet ile.
Anaingia mo.
Anaingia anaweza kaandika mimi nataka kushindania kwenye upande wa kutengeneza sound yumo. Ushaelewa? So ushindani ninachozungumzia mimi kwa mfano, leo tunaweza tukakaa tuna wasanii watatu. Kwa mfano leo tunamzungumzia wasanii wa kike. Tuna Tyla, tuna Ayra Starr, tuna nani yule? Tems.
Tems, yeah.
Wale wa kike. Sasa nikuulize swali moja. Katika hawa wasanii watatu, msanii gani wa kike Bongo ana uwezo wa kuingia katikati yao? That's the question ninachomaanisha.
Zuchu. Zuchu.
Zuchu? Ambacha masiara wewe.
Zuchu anaingia, kwa nini asiingie?
We. Kwenye nini?
Katikati ya Ayra Starr. Katikati ya Ayra Starr, Tems pamoja na
Anaingia kama mwanamke, anaingia kwenye ushindani quality ya kimuziki.
quality ya kimuziki.
Wewe.
Wewe umesikiza vizuri Amanda lakini. Umesikiliza vizuri lakini Amanda.
Oje masiara. Yaani kwamba Zuchu ataingia kwenye Ayra Starr.
Yes, anaingia.
No way.
Kwa nini wewe, kwa nini unakataa?
Maisha, ha?
Kwa nini unakataa?
Hana hiyo standard. Yaani hii ni ngoma kama kabahatisha. Kwa mfano nikwambie kwa sababu gani? Just angalia consistency yake ya kutengeneza muziki.
Je, muziki wako ngoma tatu nne zinaweza ikawa kwenye standard moja? Hii unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Hit ni bahati. Alafu kuna kitu kinaitwa quality standard. Hiyo naiseti. Yaani kwamba mimi muziki wangu standard yangu iko hapa. Kwa mfano Diamond unamwona? Amesha set standard. Yaani kwamba Diamond atafanya nini? Kuna sehemu tutamwona atagusa tu kimataifa. Leo anaitwa kwenye makolabo, anaitwa kwenye matua, anaitwa kwenye media tour huko. Ushanielewa? Yule kaseti standard.
Lakini Zuchu pia na Sukari, kumbuka, na ilifanya vizuri sana.
Wewe bwana, huwezi ina compete wapi? Imefanya nini? Sukari na miaka mingapi?
Imefanya vizuri, Sukari imefanya vizuri sana ukiangalia kwenye streaming platforms nyingi.
Ah, no way. There is no way. Wale wa mam Ayra Starr. Wewe Tems. Wewe Tyler kaondoka na Grammy rafiki yangu. Yaani wewe Zuchu sisi hatuwezi kumhesabia tena, anaweza akaingia hata kwenye ushindani wa we maisha.
Anaingia bwana. Mimi nasema anaingia. Namwamini na anaingia na inawezekana.
Anyway, sawa. Mimi nimekubali. Zuchu anaweza akaingia mwingine.
Kwa upande wa kike sana sana Zuchu kiukweli.
So okay, kwa nini mimi nilikuwa nazungumzia kwenye standard ya kwamba muziki umekuwa mtu mmoja? Yaani lazima ifike level sisi unaona Nigeria. Wa Nigeria ukimtoa Davido, ukamtoa Wizkid na Burna Boy, still wana wasanii ambao wana compete international wise.
Yeah.
Juzi tunaangalia Ayra Starr kachukuliwa na Roc Nation ya Jay-Z.
Yeah, Jay-Z, yes.
Yaani huyu anasimamiwa na Roc Nation. Umeshanielewa? Tunamwangalia mtu kama Tems, anamwandikia Rihanna nyimbo. Anamwandikia Future Drake. Yaani kwenye album ya Drake, Tems anatokea kama miongoni mwa waandishi.
Kwa hiyo sasa Mando, kwa upande wako wewe una
Mimi naamini kitu moja. Msanii mmoja ndo kajipambania akawa mkubwa. Ila ukija kwenye game, hatuna msanii ambaye anaweza kafika kwenye 100%, Diamond yuko 90, hao wengine wako 10, 20, 15.
Lakini kwa hiyo tukisema Diamond leo, I mean Diamond leo akisema mimi bwana muziki
At least kidogo kabla hujamalizia, angalau kidogo Rayvanny.
angalau kidogo.
Kidogo sana.
Lakini Rayvanny anafanya vizuri kwa upande wa Asia.
Nini?
Asia.
Ndio maana nikasema at least yule jamaa kuna sehemu anaweza akafika akanguruma, akasema yo Rayvanny niko hapa. Alafu watu kwani Rayvanny nani? Ukaambiwa mshindi wa BET.
Harmonize.
Harmonize bado hajatuprove vitu vingi sana. Hajatuprove kwenye upande wa tuzo international, hajatuprove kwenye upande wa shows kubwa kimataifa, hajatuprove kwenye upande wa collaboration kubwa kimataifa. Kwa hiyo kuna sehemu bado tunamdai.
Okay.
Rayvanny at least amefika Grammy rafiki yangu kupitia Maluma, ana collab na Maluma, ana collab na nani, amechukua BET.
Yes.
So ushaelewa? So ulikuwa unasemaje?
Sasa ili tuwe na wasanii wetu sasa waweze kufika na wenyewe sasa watambe kimataifa, waseme kwamba na sisi Tanzania tumo. Unadhani wafanye nini hasa wewe kama mdau wa muziki?
No, nikwambie kitu moja. Swala la kwanza, uwekezaji. Hilo la kwanza, uwekezaji.
Okay.
Uwekezaji kwenye nini? Ndio tunakuja pale. Uwekezaji one, branding.
Okay.
Ushanielewa? Kukuza majina. Hilo la kwanza. Kukuza majina, watu wengi wanaamini msanii kukuza brand ni kwenye kuimba tu, kuingia studio kuandika. No. Kukuza jina ni kutengeneza story. Umeshanielewa? Yaani leo unaweza ukazungumziwa leo, kwa mfano nakupa mfano mmoja. Unamwona Mbosso? Mbosso ni msanii mkubwa sana.
Yes.
Msanii anafanya vizuri. Ila katika wasanii wakubwa Tanzania wenye fan base, wenye story, kila kitu, Mbosso hawezi kumweka.
Kabisa.
Yaani Mbosso asipozungumziwa kuhusu muziki, hakuna sehemu nyingine utamtaja Mbosso.
Hana zile mambo ya huku Mbosso katokea huku Mbosso.
Kwa mfano Harmonize. Harmonize hata asipotoa ngoma mwaka mtamzungumzia tu, pendo sipende.
Yes, kabisa.
Tayari ameshajipambanua kwamba mimi ni msanii mkubwa, sitakiwi kuzungumziwa kwenye muziki tu.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo Bongo Flava bado tuna safari ndefu.
So nakuja nilikuwa namalizia point yangu. Kwanza kuwekeza kwenye kukuza majina yao. Tengeneza story nao, watu wanao mbele. Unaona Diamond. Diamond anatengeneza story, anaenda kufanya show ya Young Famous in Africa. Anatengeneza story Nigeria, South Africa.
Yes, yeah.
Leo hii mimi kuna sehemu tulisafiri kwenda South Africa tukajitambulisha, bwana nimetoka Tanzania. Oh, like Diamond.
Ah.
Ah, hapana nyie watu. Yeye Diamond katuchafulia sifa nje.
Amekuwa kitambulisho chenu sasa.
Lakini anatengeneza story.
Kabisa.
Ukimtaja leo Zari ana story, ukimtaja si nani, unaelewa?
Kabisa.
So hilo la kwanza, kukuza majina. Mbili, kuwekeza kwenye production quality.
Okay.
Kuwekeza kwenye quality, watu wanaamini kwamba mtu msanii awekeze kwenye quality ya muziki, anaamini kuwekeza kwenye beat. No, uandishi. Lazima uwe na uwezo wa kutumia lugha ya kibiashara, Kiingereza nini, uandishi wako mkali, unatafuta melody kali.
Okay.
Mchana leo unashirikiana na wasanii ambao wana standard kubwa kama Rayvanny kafanya na Nora Fatehi, ngoma imevunja rekodi.
Yeah.
You understand sasa?
Kabisa.
Huko ndo kwenye uwekeza sasa. Sasa lazima tufike level hiyo. Ila wasanii wetu hawafanyi.
Hawafanyi. Umezungumzia kwenye swala la quality, kuwekeza kwenye quality la production.
Yeah.
Kwa upande wa Diamond, kwa sababu tunazungumzia hapa show yake inayokuja, ameweza kutuahidi season 2.
Yeah.
Ameweza kuachia ngoma tatu.
Yeah.
Kuna Sasampa, kuna hiyo Sumari na nani.
Msumari na nani?
Kwako unazungumziaje ipi kali kati ya hizo?
Mimi kwa standard ya Diamond, mimi ya pick, nitaipick ya kwanza ni Sasampa. Ina at least na sound fulani ambayo ni very unique.
Ushanielewa? Alafu pia wasanii ambao wakashirikiana nao.
Lakini watu wameweza kuzungumza, oh, Diamond kwa ukubwa wake kafanya collaboration na vocalist, ni msanii mkubwa, lakini alichokiimba mule ni kitu cha kawaida
Yeah. Nani kaimba kitu cha kawaida yani una maisha?
kwenye Sasampa mule, yani vitu vya kawaida, ni neno tu la sawa, ni la trending limezungumzwa Sasampa, lakini angetakiwa aitumie hiyo opportunity kwa
Kwani watu aimbe nini? Revolution ya kisiasa au wanataka aimbe nini? Kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja.
atengeneze kitu kipya hasa kizuri.
No, mimi nakwambia kitu kimoja. Unajua ngoma za Rema? Kelebu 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 anaimba nini?
Okay.
Yeah, yes, go and watch. Msikilize Rema anachoimba. Ushaelewa anaimba nini? Unaelewa tena hiyo kelebu kelebu. Okay, amapiano zinafanya vizuri Bongo, si ndio?
Yes.
Unaelewa anachoimba? Sound ya kimataifa imaanisha nini? Ndio maana nikwambia, muziki, kuwekeza kwenye muziki haimaanishi niandike sana masuala ya revolution ya kisiasa, labda maisha magumu, labda no, sound, beat, yani kitu kinachouza, nisikize mimi. Kinachouza kwenye muziki ni ile mdundo. Hiyo ndio biashara.
Yes.
Ndio maana mtu anaweza akatengeneza beat tu. Yaani kwa mfano mapiano leo, kwa mfano nakuuliza swali moja. Despacito unajua?
Despacito.
Imeimbwa Kihispaniola. Unaelewa nini anaimba ule mshikaji nani nji nani anaitwa Eric nani ule?
Na sijau.
Why ina trend mpaka leo? Why ndio wimbo unaongoza kwa numbers? Unaona hata wewe unasikiza huelewi hata anaimba nini. But kinachouza nini? Sound. Sound inachezwa na melody na beat.
Sawa. Okay.
Vitu hivi viwili ndio vile vitu vinauza.
Vitu viwili.
So ushaelewa? Kwa kuna standard fulani ambayo ukitaka muziki wako uende mbali, kwa mfano uwe mkubwa sana, kuna vitu ukiwa kama msanii lazima uhakikishe vipo kwenye ngoma yako. Kwanza unakuwa makini kwenye kuchagua melody kali.
Okay.
Melody yako iwe kali. Umeshaelewa? Pili, beats. Swala la uandishi, uandishi ni kitu cha mwisho kwenye kuchunguza wimbo. Kwa mfano ngoma imekuwa kali sana, utataka kujua kwani kaimba nini? Nisikilize hiyo. Yaani ngoma ikiwa kubwa sana ndo mtu anaanza kuchunguza kwani huyu kaimba nini kwenye ngoma.
Kweli.
So la kwanza unachosikiliza ni melody na ule mdundo. Alafu then ukishaisikia ngoma ukaifeel, unachotafuta sasa ni lyrics.
Kwa maana kwamba Diamond amekuwa ni somo kubwa sana kwa wasanii wengine.
Yule ni exposure, anajua dunia muziki dunia inataka muziki wa namna gani. Nimekupa mfano wa muziki wa Rema. Rema anaimbaga vitu vya ajabu, kelebu kelebu, anaruka pe, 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 havieleweki, lakini ule muziki wa Rema ndio unauza.
Auelewi nini anaimba.
Anafanya mashow Coachella, si wapi. Leo hii ngoma kama Calm Down, Rema ndo anaongoza kwa numbers.
Yes.
Ukienda Spotify 1.7 billion, hakuna msanii anamfikia Afrika, lakini ngoma zake za ajabu ajabu.
Yes.
Sasa hiyo ndio soko dunia ndio linataka. Unajua kwa sababu gani? Watu wanafanya challenges na sasa hivi mitandao ndo nasifika kule.
Kabisa. Yeah.
So unapowekeza kwenye uandishi alafu unaimba Kiswahili, yaani umpe mtu kazi ya kwenda kutafasiri Kiswahili kwenye Kiingereza, so maana yake wewe unataka kuimba kitu ambacho kitakuwa marketable. Kwa mfano sound yako kali, sound yako kali, kama hawatajua kinachoimba wafanye challenge kwa masa fasili kubwa ile, sio?
Kali. Yes. Okay. Yes.
Au mfano mzuri Tetema, Tetema usikiimba Kiswahili, kwa nini ina trend dunia nzima?
Yeah, kabisa.
Style na beat, ile beat na melody yake ndio imeuza zaidi.
Style na beat. Okay.
So umeshaelewa? So ya kwanza mimi naipiki Sasampa. Sasampa na sound ya kimataifa direct kabisa.
Na namba 2. Namba 2.
Zile nani na msumari zote zinafanana, mimi naziweka zote namba 2. Ukienda kwenye level ya Diamond, mimi nikwambie kitu moja. Mimi nijaribu kuzungumza kitu kimoja. Diamond ni msanii wa kimataifa unajua. Mimi kuna slogan moja ya Wizkid naitumiaga, anasemaga mimi sio msanii wa Afrobeat. Anamwambia kabisa mashabiki zake. Kwa sababu gani? Usiniwekee mipaka. Mimi ni international artist. Yaani leo mimi nashabiki Tanzania, nashabiki China, India, wapi? Ukiniambia mimi ni Afrobeat unamaanisha nini? So mimi ni msanii wa dunia.
Kweli.
The same kwa Biggie. So ushaelewa?
Yes.
Ukiwa msanii wa kimataifa, na mimi nakwambia kitu moja, Diamond katika mashabiki zake, Diamond ana mashabiki wengi nje ya Tanzania kuliko Tanzania.
Na Tanzania. Yes.
So maana yake ni kwamba asilimia kubwa mashabiki wa Diamond hawajui Kiswahili. Sasa unapoimbia Kiswahili na wewe ndio umesha set standard pale.
Unawavuruga.
So ushaelewa? Kwa lazima direct zile nyimbo mbili sio standard ya Diamond.
Kwa hiyo tuseme
Labda akaimba tu kwa sababu anamejaza ngoma store kama wazito. Hata mwenyewe mwenyewe ndio maana kaziachia haraka haraka titi. Kwa sababu ushaelewa? So kwangu mimi zile nyimbo okay, it's okay katoa kwenye video kali kiukweli, video zake kali.
Yes. Yeah, video ni kali zote.
Yes, kwenye standard ya Diamond mimi zile nyimbo kwangu yani kwa Diamond za kawaida mno.
Yes, kabisa. Yes. Sana.
Mshaelewa? So mimi kiukweli Sasampa ile ni biashara.
Salute.
Ile ni hela yani kwa maana nyingine. Alafu umemshirikisha Focalistic, msanii mkubwa sana. Yani sisi tu kwa sababu tu yule ni msanii mkubwa mno.
Mkubwa sana kwa South Africa ukisema wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa mapiano, I think unaweza kumweka hata ni namba 1.
Yeah. Yeah, so huo wimbo una sifa ile kabisa. Hiyo ni biashara direct.
Yes. Sawa. Bana, kama ambavyo umemsikia hapa Mando kwa ushauri kwa wasanii wa Bongo Flava. Mchukue madini hapo kutoka kwake.
Nasikiza madini yake.
Diamond atabaki kuwa GOAT wa Bongo Flava, si ndio?
Yeah, yani Yeah, kwangu mimi kiukweli Diamond, hiyo tumpe level yake, tumpe heshima yake kwa kweli.
Kwenye mapinduzi. Yes.
Kazi aliyofanya ni kubwa sana, na ukiangalia sio kwamba anapewa support labda na serikali. Unaona Mnyamwezi anapambana mwenyewe tu. Leo mnashangaa anafanya kazi, anafanya show Summer Jam.
Yes.
Leo unashangaa anafanya show London, anawachukua wasanii anajaza.
Anajaza na watu wanaingia kwa kiingilio ambacho kime.
So kiukweli ana heshima yake kwenye game.
Yes.
Yeah.
So tuweze kusubiri Diamonds Are Forever ambayo ameweza kutupromise itakuja season 2 kabla ya, amesema ni mwaka huu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee.
Yeah, mwaka huu, yes.
Tumebakiza, tuna mwezi wa 11 na wa 12.
Kama miezi miwili au mitatu tuseme.
Kwa hiyo huenda anaweza akafanya mwisho wa mwaka.
Mwishoni mwa mwaka hivi.
Yes. So tusiweze si tusubiri nini hasa ambacho kitaweza kujiri kwenye Diamonds Are Forever. Tutapata story gani hasa? Ametuandalia nini hasa kama mashabiki ambao tumekuwa naye kwa miaka yote hiyo kwenye muziki wake?
Kabisa. Hiyo hata mimi naisubiria kiukweli kwa sababu ile 2012 mimi sikuhudhuria, maskini ya Mungu. Unasoma huko tunaona vitu vya kina mama kwenye magazeti nini.
Lazima uwepo. Yeah, kwenye magazeti ya udaku.
So kiukweli na I can't wait kiukweli kuiona Diamond ya Forever inaandaliwaje. Lakini kwa nini mwamba anaipaga heshima hii Diamond ya Forever? Hii ya Forever ni nini? Why? Kuna vitu vingi vya kujiuliza na kujua kwa sababu anafanya show nyingi, si ndio?
Kabisa.
Je, hii show itakuwa ina utofauti gani? Yaani kwamba imvutie mtu aseme hii siwezi kuiacha. Umeshaelewa?
Yes.
So yani lazima, yani mimi kikweli najaribu kuona kitu alafu kwa exposure alionayo maana yake itakuwa na utofauti sana. Sasa itasaidia pia hata kwa wasanii wengine kujifunza namna mshikaji anavyoanza kuandaa matukio yake, promo zake zinavyopigwa.
Yes.
Yeah, itatoa somo kiukweli na wasanii wengine wataiga.
Yes, baada kwa mwezi huu wa Oktoba umekuwa ni mwezi wa nginja nginja, matukio kila kukicha kwenye upande wa sekta ya burudani.
Yeah.
Bana, kwa wiki hii hapa Elmando, kama ambavyo tumeweza kuona tukio ambalo limekuwa likitrend kuanzia weekend hii hapa ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, Jumapili tumeamka nayo Jumatatu na bado inaendelea kuzungumzwa mpaka leo hapa kuhusiana na msanii wa Nollywood Regina Daniels.
Yeah.
Huyu ni muigizaji kutoka nchini Nigeria. Bana, ameweza kuingia kwenye headlines mbalimbali kuhusiana na tukio ambalo liliweza kutokea nyumbani kwake na maneno ambayo alikuwa akizungumza kwenye video ambayo ilikuwa ikitrend, akizungumzia kwamba amechoshwa na mambo ambayo anaweza kuipitia kwenye ndoa yake kutokana na mume wake kuweza kumpiga na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Nimeiona ile, yes. Manyanyaso. Yeah. Yeah.
Yes, kwa hapa Bongo pia imezungumzwa mengi, watu wameweza kutoa maoni yao, lakini pia kwa upande wa Nigeria kama hivyo, lakini pia kwa yeye mwenyewe Regina Daniels hajazungumza bado, wala hajaweza kutokea akasema ni nini hasa baada ya tukio hilo limeweza kutokea. Lakini mume wake sasa yeye aliweza kutokea na kuandika ukurasa mrefu kuelezea kwamba
Yeah. Ana kumshutumu sana tumia drugs ni nini? Yeah.
Regina hakuwa vile. Hiyo imetokana pia na watu ambao wamekuwa nao karibu, marafiki zake, lakini pia ameweza kuwashtumu pia kaka zake na kusema kwamba ni watu ambao wameweza kupelekea Regina kuweza kuingia kwenye masuala ya madawa ya kulevya na pombe. Regina amekuwa hajali watoto, na ni mtu wa kupati kila siku.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakirelate, ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Snapchat wanasema hii ni kweli.
Hatari.
Sasa kwa hapa Bongo bana, mama yake msanii Zuchu, Zuhura Bi Khadija Kopa ameweza kuzungumzia swala hili hapo.
Yeah. Yeah.
Na kusema kwamba
Nimeona clip ya Khadija Kopa actually. Yeah.
Khadija Kopa ameweza kuzungumzia kwamba mwanae asithubutu hata siku moja kuweza kuvumilia vipigo kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa upande wako unaizungumziaje bana?
Mimi kiukweli mimi labda nitangulize tu neno moja, maana watu wasijia kwa sababu na mpaka ndoa za watu nachambua.
Unaingilia? Yes.
Kiukweli mimi sio mtaalamu wa vitu vya ndoa, lakini ni kitu ambacho naweza nikasema, unajua hivi vina trend kwa sababu ni mastaa, lakini mimi nakwambia ukweli, hata Khadija Kopa leo atatuambia kwenye familia yake kugombana, mimi naamini ni vitu vya kawaida mno.
Yes.
Basi tu kwa sababu watu wanapenda kupapisha nje, kuvipeleka kwenye public, watu maarufu, lakini ukija ground huku kwenye familia, kwenye ndoa, ala, watu wanadundana, wanapigana, susha naelewa vizuri, kwa sababu tu ni mastaa, unaosikia kwa kioo cha jamii, utakiwa kufanya kitu ambacho ni against, unajua eh?
Yes, kabisa. Kwa sababu ashakuwa ni watu maarufu. Oh yeah. Kabisa.
So maana yake ni kwamba mimi najua hivi vitu ni vya kawaida, na tena kwa mastaa isingetakiwa tu yani wanapeleka public, kwa sababu ukija kuwa neno star pia hakuna mtu asiyependa kutrend.
Kabisa.
Sometimes pia wanataka kutengeneza content zao wa trendi, sometimes ni nini. So kwa kweli mimi hata ukimuuliza huyo Khadija Kopa, yeye atakupa nani, atakupa majibu kwamba hata yeye kwenye ndoa yake ugomvi vitu vya kawaida sana kwenye masuala ya ugomvi.
Amepitia kaeka vya kawaida.
Sasa kwenye mahusiano Watu wanagombana mno sana.
Kwa
Sasa yeye anavyomwambia binti yake kwamba asithubutu, na wakati tayari binti yake ashafanywa matukio mengi na tunayaona.
Asivumilie.
Sasa mimi nabaki he, kwani wewe ulikuwa wapi siku zote?
Eh?
Au unatafuta trendi?
Hautopigwa lakini utachapa matukio mpaka utaserenda mwenyewe.
Ah, we Zuchu ha? Zuchu sasa vitu matukio yote yale. Sasa avumilia yapi sasa? Hivi ambao tunaviona Zuchu analalamika kila siku mitandaoni kuhusu bwanake.
Lakini kwa sasa hivi wametulia. Diamond alishawaambia jamani, hataki kugombana na mke wake.
Sasa ndo mimi nasema hivi, nisikilize, mimi nasema hivi, mimi nasema hiki. Sio ametulia, hawaposti.
Kwamba wameamua kumute sasa hivi.
Watu wanagombana kila siku kwenye mahusiano bwana wewe.
Eh?
Daily.
Ya wapendana.
Hawawezi kuweka public kila kitu, yani kuna kipindi si ulikuwa unatembea story sio kavunja TV, sio kafanya nini, si ndio?
Yes, yeah.
Kwa nini zilipostiwa? Ah, zikupostiwa, si ndio?
Hazikupostiwa lakini tulisikia tu kwenye mitandao.
Eh, tulisikia tu kavunja TV sio nini, Fantana sio.
Yeah, lakini alikuja akaconfirm mwenyewe, yes, ilitokea.
Mmeshanielewa vizuri. Sasa wewe mwanaume anaweza kakaa mtandaoni tu anaandika tu jamani usivumilie mke mmoja. Kwa Zuchu anafurahia. Bwana yake anaandika vitu kama vile. So maana yake ni kwamba yule mtoto wa Kipemba anapenda yale mambo unajua zile.
Eh.
Sasa wewe mwanaume anaandika jamani msivumilie mwanamke mmoja. Ukiona mwanamke mmoja hakufai, ongeza wa pili.
Tafuta mwingine. Ah.
Sasa wewe unahisi Zuchu anafurahia vitu kama vile. So kiukweli mimi sijui sana kuhusu mambo ya ndoa, lakini niamini mimi hivi ni vitu ambavyo ila issue ya Regina, kwa sababu ilikuwa unazungumzia issue ya Regina, si wana watoto wale?
Yes. Yeah, wana watoto wawili.
Nafikiri wamefika level mbaya kwa sababu yule mwanamke alitoa malalamishi kwamba ananyanyaswa kwenye ndoa, ikiwemo kupigwa na vitu kama hivyo.
Yes.
Lakini mwanaume yule ni mwanasiasa, si ndio? Kama sikosei, bwana wake amekuja kumchafua vibaya, kwa sababu kama anaenda direct anaposti clip ambazo zinamchafua mama watoto wake.
Kabisa, yeah. Alichokifanya. Kabisa.
Yaani hiyo ni kumchafua vibaya mno, kwa sababu pia inaweza ikaenda direct mpaka serikalini, watu wa mamlaka wakachukua hatua kwa yule dada, kwa sababu ameposti clip kweli zina mambo ya drugs na nini, unaelewa?
Amepasua pasua vile gari.
Amepasua magari sio ni nini, lakini ile clip meza ile unaona imechafuliwa na powder fulani hivi, ina maana drugs and stuff.
Yeah.
So maana yake ni kwamba yule ni kamzalia watoto. Kwa nini nafika level hiyo? Hata kama ni kuchafuana jamani, mbona yule dada alilalamika tu kwamba nimechoka manyanyaso kwenye ndoa na nini.
Nimechoka. Lakini kwa mujibu wake Ned Nwoko anasema kwamba sababu ya Regina kuweza kufanya vitu kama hivyo ilianza yeye baada ya kuweza kumshauri aingie kwenye masuala ya mental cancellation ya watu wafanyiwe akili.
Yeah, kwamba
Yes, ndo Regina kutokutaka hivyo.
Akareact tu. Haiwezekani kwamba mtu mshauri kitu kizuri kama akareact.
Akakataa.
So maana yake ni kwamba ni vitu ambavyo viko behind, viko nyuma ya carpet, vinatokea sana. Ile ile tu yule dada, kwa sababu nimeona ile clip ya Regina amekaa na watu wengi wanamshika, mara nini analia, mara dada yake anazungumza pembeni. Maana yake ni issue ambayo waliifuma tu tayari dada aisha react, kwa sababu alikuwa nje ya nyumba, si ndio?
Kabisa. Yes.
Lakini amini mimi, ground vitu vinatokea sana.
Kuna vitu vinaendelea huko nyuma ya pazia.
Vingi sana vinatokea kwenye masuala ya mahusiano.
Ndio maana siku zote wanasema tusikize pande zote mbili.
Kwa ajili ya kulinda pia, kuwalinda wale watoto, ushaelewa, wasiathirike even kisaikolojia. Yule mshikaji yule mwanasiasa angeamua tu kumtunzia siri mke wake, hata kama wameachana, stili ataendelea kuwa mama wa watoto wako.
Mke wake. Yes. Kabisa.
Sasa ina maana mshikaji labda anafurahia kuona watoto wake, sio tu mke wake, watoto.
Mke wake anachafu.
Unajua mimi nakwambia ukweli, kwenye ndoa, kwenye mahusiano kati ya baba na mama, mwenye nguvu ni mama. Umeshanielewa? Mwenye nguvu, alafu wale watoto wanakuwa, wale watoto wanaona, wanakuja kuona baba alishawahi kumchafua mama, akampozi, kamfanya hiki, tayari wanatengeneza nini?
Ni mama. Kweli. Chuki.
Chuki kwa baba. Kwa vitu vingine tunajitakia tu. Kama ni mtu mzima unasema una busara. Yes, ndio maana nikasema huenda kuna kitu kipo nyuma ambacho labda wanashindwa kukiweka wazi.
Tena kiongozi mkubwa unayeaminika. Okay.
Kwa sababu haiwezekani mtu kakuzalia watoto, rafiki yangu anaenda kumchafua vile, anatumia drugs, anatumia madawa kulevya, unapost mpaka clips zinaonyesha meza imechafuka, poda.
Kweli. Kweli.
So kiukweli mimi hiyo sikuifurahia kiukweli, baada ya kuona yule jamaa amepost ile clip na wakati yule mwanamke alilalamika tu, which is ni vitu vya kawaida.
Kabisa. Na anasemekana kama amempiga kichwani.
Naona inasemekana, si ndio?
Yeah, yes.
So kwangu mimi kiukweli issue ya Regina, kwangu mimi namlaumu mshikaji.
Amezingua.
Kulalamika ni jambo la kawaida. Ushanielewa?
Bora angekaa kimya.
Na wale ni mastaa, lakini pale sio kwamba anamchafua Regina, bali anachafua familia.
Yes. Kabisa.
Vuta picha, wale watoto wake wako shule, si ndio? Tujaribu kuvaa uhusika tu. Wale watoto wako shule, then labda wanaonyeshwa na wenzao, muona mama yako anatumia madawa. Hata kuna muda wasipita shuleni bwana.
Oh, mamako alipigwa na babake, sababu zika trend.
Kuna muda unaweza mko darasani watoto wanakutania tu, wanawatania watoto tu.
Yes.
Mama yako kwanza mvuta nunu, Mla madawa, mtu wa drugs, tayari inawaathiri wala watoto, si ndio?
Madawa, yes.
So mimi kabisa naona mshikaji akutumia busara, yani kamchafua, sio kamchafua Regina, bali kachafua familia yake.
Kabisa.
Yeah.
Na kwa watu wengine pia ambaye unatazama kwa wakati huu hapa. Mwisho wa siku tunasema kama hivyo mambo ya wanandoa, malizaneni.
Bwana, iko hivi, kama mnaachana na mtu, bwana, kiroho safi.
Pita hivi na mimi nipite hivi.
Kila mtu anaenda mishe zake.
Mambo yasiwe mengi.
Huku sio kuchafuana wala sio kumchafua mtu. Hapo ni kuharibu familia. Kwa sababu mpaka watoto, na maana watoto watakuwa na chuki na baba.
Kabisa.
Watoto wale wana akili, wanasoma, watoto wakubwa wale. Sasa kama unaona baba anamchafua mama na vitu viko mitandaoni, ana trendi Afrika nzima, tayari na maana mama yake anaonekana kama nani?
Yes, kabisa. Na vinaishi. Yes.
Mtumie madawa. Si ndio?
Kweli kabisa.
Je, watoto watafurahia? Hawa watoto baadaye wataishi vipi na baba yao?
Hapana. Lakini tumesikia pande moja tu, bado hatujasikia kwa upande wake mwenyewe Regina, so tuweze kusubiri kama siku ataweza kufunguka, ata address issue hii hapa ambayo imeweza kutokea.
Yeah. Yeah.
Tusubiri kikweli.
Ya kiukweli ni issue ya kusubiri tuone upande wa pili wa Regina. Baada ya kutumiwa mtumia madawa, labda na yeye anaweza akaja na sababu kwamba huyu ndio muuzaji sasa.
Yes.
Unajua zile kama mbwai mbwai bwana, kama vita vita, kwa hiyo mimi natumia.
Inawezekana.
Kwa hiyo na yeye anaanza akasema sasa mimi jamani vitu ambavyo nilikuwa natumia, yeye ndo alikuwa ananiuzia.
Ni yeye amevileta.
Sasa
Yeah.
wewe ni tatizo, tayari ni tatizo ile.
Yes, kabisa.
Yeah.
Yes. Baada mimi nimemaliza.
Yeah, ya kiukweli I love it. Na labda tujaribu kuwashauri tu. Mimi namshauri Khadija Kopa kiukweli. Mangu bwana, mambo ya ndoa za watu wewe aache tu.
Usi.
Unajua Kwa sababu mwisho wa siku mnapokutana, unajua ukikutana na mwanamke wazazi wanapelekwaga taarifa tu, lakini wao ndio wanajua malengo yao.
Yeah. Kabisa, yes.
Malengo ni nini? Na Khadija Kopa kama anamtetea Zuchu hivi, kwani vitu vimemtokea vingapi Zuchu hajaongea?
Vingi.
Wow, hii wai.
Vingi na anakataa kuviongea muda mwingine.
Kwa kupigwa na bwana wake kwenye ndoa inauma zaidi kuliko vitu ambavyo vinatokea.
Nauma, kwani unipige? Kwani unipige?
Kudhalilishwa vile. Na sidhani kama yeah.
Yes.
Kwa kiukweli that's cool. Yeah.